Baba kona wako mama wale nakwambia, keti nao kwa ruhuma.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Life Fitness Showtime. Takuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, si mwingine ni trainer wako, jina langu halisi Kezereke Jabiri. Ya mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu hiki cha leo nakuletea interview ya shekhe wetu mpendwa Sheikh Jabir Yusuf Katura ambaye alikuwa shekhe mkuu msikiti mkuu wa Ijumaa Mwanza. Shekhe wetu huyu ambaye amerejea kutoka Mwanza baada ya kustaafu kutokana na kipindi chake muda mrefu cha kufanya kazi katika kutumikia na kuwaongoza waumini wa dini ya Kiislamu mkoa wa Mwanza na Tanzania kiujumla. Ya, ni interview ya leo inakwenda kumtembelea shekhe wetu na kuzungumza naye mambo mawili matatu, kuweza kusikia na kuelewa nini anatueleza katika hali halisi jinsi ilivyo sasa na hatima yake ya kustaafu, baada ya kustaafu nini kinaendelea, kadha na kadhalika. Ya pia nimepata chansi ya kwenda kuwa mmoja wapo wa watu ambao walimpokea Sheikh wakati anawasili kutoka Mwanza. Alikuwa Sheikh yeye na mke wake. Nilikuwepo pale airport wakati wa kwenda kumpokea. Nilikuwa mimi, ndugu jamaa na marafiki na Waislamu kadhaa ambao tulienda kumpokea pale. Hebu tucheki kwanza mapokezi ya Sheikh wakati anawasili kutoka jijini Mwanza kurudi jijini Dar es Salaam. Tuangalie jinsi tunapompokea Sheikh wetu.
Baba kona wako mama wale.
Ya mpenzi mtazamaji, hebu tucheki kama unavyoona Sheikh ameshawasili, yuko hapa Dar es Salaam na nimepata chance na nafasi sasa ya kwenda paka nyumbani kwake pale Dar es Salaam, kwenda kutembea, kuzungumza naye mambo mawili matatu ambayo ndio haya na mimi nimewaletea ili na nyinyi mpate kuona na kusikia na kuelewa nini shekhe wetu anasema. Pia jambo lingine ambalo mimi nilikuwa nikipenda kuwapongeza na kuwashukuru sana ndugu zetu, jamaa zetu Waislamu wa Mwanza kwa kukaa vizuri na shekhe wetu, kwa kukubali kuongozwa vizuri na shekhe wetu katika kipindi chote alichokuwa akifanya kazi jijini Mwanza. Yani tunasema asanteni sana, shukrani sana, Allah awazidishie na awape kila la heri inshallah. Hebu tuangalie kwanza shekhe nini anasema. Baada ya hapo mambo mengine yataendelea katika kipindi hiki chetu cha Life Fitness kama kawaida. Ebane, asante sana.
Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, nilisikia ulikuwa unafanya kazi Msumbiji.
Ndio, nimewahi kufanya kazi
Je, unakumbuka ni mwaka gani ambao ulikuwa unafanya kazi Msumbiji?
kuanzia 86 mpaka 92.
Na baada ya kurudi nyumbani Tanzania ulikuwa unafanya kazi wapi?
Baada ya kurudi Tanzania muda wote tangu 92 mpaka nimerudi hapa Dar es Salaam, nilikuwa Mwanza.
Ulikuwa Mwanza. Je, na Mwanza ulifanya kazi kwa muda wa miaka mingapi?
Hata hiyo tangu 92 mpaka hii juzi nimetoka ni miaka karibu 26 hivi.
Miaka 26. Ulipofika Mwanza, kabla ya kufanya kazi, ulikuta shule ngapi za Kiislamu katika mkoa wa Mwanza?
Mimi nilipofika Mwanza nilikuwa moja kwa moja nilianza kazi, kwa sababu Niliombwa na Waislamu wa Mwanza, viongozi wa msikiti mkuu wa Mwanza wa Ijumaa, kurudi huku nyumbani ili niongoze msikiti wa Ijumaa pale Mwanza. Nikakubali, nijiuzulu huko nilikuwa nafanya kazi Msumbiji katika shirika la Africa Muslim Agency ambalo lilikuwa linafanya kazi ya dawa hapo Msumbiji. Kwa hiyo nikarudi nyumbani Mwanza. Mwanza ni jirani na nyumbani Bukoba. Nikafanya kazi hapo kwa muda wote huu nilikuwa Mwanza, na nikifanya kazi ya kidawa na kufundisha Uislamu mijini na vijijini. Kabla sijafika Mwanza kulikuwepo shule za Uislamu, kulikuwepo shule ambayo ni kongwe kidogo inaitwa Taqwa. Ilikuwa shule mashuhuri hapo, inafundisha masomo ya sekula na masomo ya dini. Na nilipofika tukaanza harakati mbalimbali ambazo miongoni mwa hizo ni kuasisi shule ya thakafa. Ilianza kama shule ya madrasa ya kawaida mpaka ikasajiliwa kama shule ya sekondari na mpaka sasa inaendelea. Nikashiriki katika kuasisi shule hiyo. Pia harakati sasa za kuanzisha shule za Kiislamu zikaanza kwa nguvu. Ikaanzishwa shule ya Islamic Yatima Foundation ambayo ilikuwa maalumu kwa ajili ya mayatima, lakini pia na wanafunzi ambao ni wa private. Mayatima hao walikuwa ni maalumu ili wapate msaada, walikuwa hawalipi, na mpaka sasa ndivyo ilivyo. Lakini hawa wa private ambao wana wazazi wao wanalipa, na ni shule ambayo ni ya boarding. Baadhi ya wanafunzi wanasoma hapo, wanalala hapo, na baadhi ya wanafunzi wanasoma day, hawalali hapo na wanalipa. Lakini mayatima wote wanalala pale na hawalipi. Kuna shule zingine ambazo zimeasisiwa, na mfano kama shule ya inaitwa Buhongwa Islamic shule imeasisiwa. Kuna nyingine inaitwa Mumtaz. Shule zingine tumekwenda mpaka huko vijijini kufanya kazi ya dawa. Basi alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kile alichotuwafikisha kukifanya.
Katika shule hiyo kama ulivyosema kwamba ina mchango ni ya wanafunzi lakini wakiwa mayatima
Ndio.
na ni private na secondary, ni private ambayo na sekondari au inakuwa ni private tu au ni nani, ni serikali tu?
Ni ile ni private, wale wanaoitwa private ni wale wanaolipa, na wale wasiolipa wanaosoma kwa msaada, ambayo kimsingi iliasisiwa kwa hilo. Hao ndio mayatima ambao hawajiwezi. Kwa hiyo ni private, si ya serikali, inasimamiwa na Waislamu wenyewe. Lakini imesajiliwa kiserikali na inasomesha masomo ya Kiislamu ya dini kwa maana, na inasomesha vile vile masomo ya kisekula, masomo ni sekondari, na yani inafanya kazi kama sekondari, kama sekondari zingine, ila hiyo yenyewe ni private.
Je, wale ambao kama ni mimi najua kwamba yatima ni mtu ambaye kuwa hana baba na kuna umri wake ambao unafikia ambao unastahili kuitwa yatima. Na je, nahisi itakuwa wana familia zao wengine, aidha wajomba zao au wami zao au mashangazi zao wapo nyumbani. Je, wale ambao kwa wapo nje wanastahili kurudi nyumbani na kwenda pale, au ni baadhi tu ya watu maalum au wanafunzi maalum ambao kwa wanastahili kurudi nyumbani na wengine wabakie tu pale pale shule?
Mara nyingi mayatima wanakuwa wanaomba kukaa pale, na huleta maombi. Walio wengi siwakumbuki kama wapo wawili watatu ambao ni wachache sana wanaosoma pale alafu na kurudi nyumbani, lakini wengi wanaomba kwamba watoto wao wabakie pale pale, walelewe pale pale, na wengine wanaanza hasa wakiwa wadogo sana, wakiwa na miaka 7, 8, wanakuja pale kujiunga, alafu wanakaa pale mpaka wanapomaliza shule ya msingi. Maana kuna shule pale ya msingi na shule ya sekondari, bali kuna shule ya chekechea. Wao wanakuja ni chekechea kabisa, wanaanza wakiwa na miaka 5, 6, basi wanasoma pale, alafu wanaendelea mpaka kumaliza msingi mpaka kumaliza sekondari. Basi hapo tena wanakabidhiwa kama walivyosema jamaa zao. Ni nadra sana kumkuta yatima ambaye hana jamaa moja kwa moja, ingawaje wanapatikana wachache tu ambao hawana jamaa. Hao tunao, si wengi, wapo pale, si wengi. Na
Na kuna wale ambao kama itakuwa ni mayatima lakini wakiziwa wamekutwa tu sehemu ambapo hawajulikani, yeye mwenyewe mtoto katika historia yake, au anaweza kuleta tu pale na jamaa tu ambao kwa sio katika familia yake, lakini kihistoria yule mtoto ni kwamba ni yatima. Je, kwa mfano mtoto kama yule mwenye hali kama hiyo hapo, anapokuwa katika huduma zote za kusoma mpaka anapofikia level ya kumalizia pale, je, anaangaliwa kishule au anaangaliwa kivipi? Kwa sababu mtu anapomaliza kusoma pale, pengine ana CV zake au ana vyeti vyake tuseme vizuri tu, je, yule pale anaangaliwa vipi katika huduma ya kupatiwa kikazi kwa ujumla?
sawa. Mtoto wa aina hiyo wakipatikana, kama nilivyosema, si wengi, nakumbuka wako watatu wanne hivi, wachache. Wakipatikana sana sana ni kwamba anasaidiwa ili aweze kujitegemea na kufanya kazi. Mfano akiwa maliza masomo yake, tunao wengine wamesomea hata udaktari, basi ili ajiendeleze yeye mwenyewe, asiendelee kutegemea taasisi za Kiislamu, aweze kujitegemea. Hivyo tunavyofanya hivyo, lakini sio kwamba aendelee kusaidiwa na kituo, kwa sababu sasa yeye ni mtu mzima, na bado tunao ambao wamekuja baada ya kumaliza masomo yao, wamekuja pale kujiunga na kuwa wao vile vile ni wasaidizi, ni wafanyakazi, ni walimu. Hasa tuna walimu kama wanne hivi sasa walikuwepo. Sasa ikitokea kwamba yeye hana jamaa, basi inabidi ajitegemee kwa tayari ameshaweza kufanya kazi na kuweza kupata mshahara wake.
Je, uliporejea kutoka Msumbiji kurejea Mwanza, je, ulikuja kutoka Msumbiji kuja Tanzania au kuja Tanzania, je, umekuja ukiwa ni katika hali ya mapumziko au ni katika hali ya kwamba umestaafu?
Kutoka Msumbiji kwanza, kwenda Msumbiji nilikwenda kama mfanyakazi, nimeajiriwa na hiyo taasisi ya Africa Muslim Agency. Sasa wale walinipokea baada ya kuhitimu masomo yangu ya chuo kikuu cha Kiislamu Madina. Baada ya kuhitimu haya masomo, wao wakanipokea kama mfanyakazi wao, ni kwenda kufanya kazi ya kidawa huku Msumbiji. Sasa baada ya kuwa nimeombwa na ndugu zangu Waislamu wa Mwanza kwamba niende kusaidia kazi ya dawa pale baada ya kufiwa kiongozi wao Sheikh Al-Amin Abdallah, basi na mimi nikaridhika kwamba nende nikafanyie pale kazi, ananifaa zaidi kutokana na kwamba ni jirani na nyumbani. Aidha, mzee wangu wakati huo ambaye sasa ni marehemu alikuwa ni mgonjwa, anahitaji msaada wa karibu. Mimi kuweko huko Msumbiji ilikuwa inanipa usumbufu, mara kwa mara naletewa taarifa za habari za maradhi yake yanayomsumbua na nini. Sasa kaona nikifanyia kazi hapo jirani itakuwa rahisi kusaidiana na ndugu zangu waliopo nyumbani katika kumuuguza mzee wetu. Na kweli alhamdulillah tulimuuguza mpaka ajali yake ilipofika tukamzika. Kwa hiyo kuanzia wakati huo nikawa ni mtendaji pale msikiti wa Ijumaa, ni imamu na shekhe wa msikiti huo wa Ijumaa mpaka 92 ambapo niliamua kustaafu kupumzika hiyo kazi ya dawa. Kuanzia 92 mpaka 2012,
Kuanzia 92 mpaka 2012.
mpaka 2012 ambayo ilikuwa ni miaka 22.
Sasa
Nikaamua kupumzika hiyo kazi ya dawa hapo msikiti wa Ijumaa. Lakini wakati huo tayari hiki kituo cha mayatima Islamic Yatima Foundation kilikuwa kimeisha anzishwa katika harakati zetu za kuendeleza Uislamu pale. Hiki ilikuwa ni miongoni mwa harakati zetu zinazotoka hapo msikiti wa Ijumaa. Kwa hiyo wenzangu wanao viongozi wa kituo cha mayatima wakaniomba nisifanye haraka kuondoka Mwanza, nibaki pale jirani niwe nashirikiana nao, kwa sababu nilikuwa mimi kama mwenyekiti wa kituo hicho. Kwa hiyo nikakubali kubakia pale kwa muda huu wa kuanzia 12 mpaka 2012, mpaka kuanzia 92 nilikuwa msikiti wa Ijumaa mpaka 12.
kuanzia 92.
Basi kuanzia 12 nikawa maalum kwa ajili ya hapo kituo cha mayatima Ilemela.
Sasa na kama ulivyosema kwamba ulienda ku Madina, na Madina ulienda kama ulienda kwa muda wa miaka mingapi pale?
Ndio. Nilienda kwenda kuchukua masomo ya dini ya sheria ya Kiislamu. Nilisoma pale kwa muda wa miaka 7 kuanzia mwaka 1979 mpaka 83. Basi nilikuwa hapo masomo ya dini inaitwa Al-Jamiatul Islamia bil Madinati Al-Munawwara. Nilikuwa nikisoma masomo ya sheria hapo Madina pamoja na wenzangu, mashekhe wenzangu walioko hapa wengi kama kina Sheikh Juma Poli na Sheikh Muharram Juma Doga na mashekhe wengine mbalimbali, tulikuwa pamoja pale Madina. Kwa hiyo baada ya mimi kurudi ndio moja kwa moja Nikajiunga na Islamic Africa Muslim Agency, Africa Muslim Agency, na wenzangu wakafanya kujiunga na taasisi mbalimbali. Lakini katika kipindi hicho vile vile tumekuwa tukishirikiana katika kazi za kidawa, tukikutana katika vikao mbalimbali vya kidawa hapa Dar es Salaam na Mwanza na sehemu zingine mbalimbali, huwa tunashirikiana. Na kwa hiyo hapa, kutokana na kwamba nimerudi hapa ndio nyumbani kwangu, afya zangu haziniruhusu kuendelea kufanya hizo harakati za dawa, ila wenzangu tunafahamiana vizuri sana. Allah akitujalia tutakutana, tutapeana mawazo, ila mimi afya zangu sio nzuri sana, ndio maana nimesimama, sio kwamba nimekosana na wenzangu wa Mwanza au vipi, ila wangetaka niendelee kuwa pamoja nao katika kusukuma hili gurudumu la dawa mbele.
Na je, mfano kama tulivyozungumza hapa na kutoka hapa katika miaka ambayo umetaja ukaenda Madina, na je, kwa kweli ulipotoka hapo katika kuandaa safari yako kwenda Madina, kwa sababu kila kitu kinahitaji maandalizi. Je, ulipotoka hapo kwenda Madina, katika maandalizi yako ulitoka maandalizi yako wewe mwenyewe tu private au kulikuwa kuna support ambayo kwa imekusaidia kufanya mpaka kufikia Madina?
Nilikuwa nina sapota. Asante kwa swali hilo. Ni kwamba mimi kabla sijaenda Madina nilikuwepo hapa Dar es Salaam kipindi kirefu. Nilikuwa ninafanya kazi na ninasoma, kwa sababu nilikuwa mtu mzima tayari, nina familia. Nafanya kazi na ni kituo cha Kiislamu pale Markazi Islami cha Ng'ombe, ambapo nilisoma pale, na kwa sababu nilikuwa tayari nina maarifa kupitia katika madrasa za huko nyumbani, basi wale mashehe wa Kimisri walinipa nafasi ya kuwasaidia, tayari nayoweza kuwasaidia vile vile na kujisaidia, nikawasaidia katika kazi zao wanazozifanya, kwa sababu wao walikuwa ni wageni, wanahitaji mkalimani, nikawa mkalimani wao pale ikiwa Chang'ombe. Wao wanakuja kutoa dawa katika misikiti ya hapa Dar es Salaam ya mjini, msikiti wa Kitumbini hapo kwa Mtoro, msikiti Manyema, Kadiria na misikiti mingine mbalimbali. Sasa mimi nilikuwa mkalimani wao, kwa sababu wao walikuwa hawajui, vile walikuwa wakitoa mapamphlet fulani kwa Kiarabu, mimi na watafsiria kwa Kiswahili. Sasa hii ilikuwa ilinisaidia sana. Sasa Saudi Arabia walipotuma mwakilishi wao ambaye alikuwa ni mabuuth Darul Ifta, Sheikh Abbas Mustafa Makbul, akaja hapa, ikawa vile vile ikawa bahati mimi kukutana naye, nikawa msaidizi wake. Sababu na yeye alikuwa mgeni, alikuwa ni Msudani. Basi nikampokea, nikamuunganisha na taasisi mbalimbali kama BAKWATA na zingine. Kwa hiyo akafanya kazi yake vizuri. Vile vile akaona kwamba hapana, wewe Jabiri hujasoma, inatakiwa usome ufikie kiwango kizuri kama hao wenzako, kwa sababu nilimsaidia katika kuwasafirisha baadhi ya vijana kwenda kusoma huko Madina, ambao baadaye mimi nilikwenda kukutana nao huko. Sasa akawasaidia. Sasa mimi ndiye kwa msaidizi wake mkubwa, nampangia vitu vyake na nini. Basi kwa hiyo akasema hapana, sio tuwasaidie hawa tu, na wewe lazima nikusaidie safari hii. Mimi nikienda lazima unipe makaratasi yako nende nikayanani kayawakilishe huko, ili na wewe safari hii mwaka ujao upate kwenda kusoma.
Kweli alipokwenda huko alifanya kazi kubwa ili na mimi nikubaliwe katika hao watakaokwenda mwaka huo. Alhamdulillah, ndio mwaka huo akanijia na dokumenti za kukubaliwa, ikawa nimekubaliwa, nikaondoka na wenzangu. Hiyo ndio ilikuwa maandalizi, lakini huku nyuma vile vile nilikuwa nimeshaanza maombi muda mrefu kuanzia 72. Nilikwenda huko Makka kuhiji, lakini miongoni mwa madhumuni yalikuwa yalinipeleka huko ni kwenda kutafuta nafasi ya masomo, lakini sikubahatika kukubaliwa au kupokelewa mpaka alipokuja huyo Sheikh Abbas Makbul, basi nikapokelewa, ambaye yeye ndiye mwanzishi au aliyeanzisha kituo cha Al-Haramain hapa Dar es Salaam. Natumai utakuwa unakifahamu, wakati huo hakijaanzishwa. Basi kwa hiyo Sheikh Abbas Makbul ndiye alikuwa sababu kubwa, pamoja na kwamba sababu ya msingi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka kila kitu kuwa na sababu yake. Ndiye alikuwa sababu kubwa ya mimi kupokelewa kwenda kusoma huko Madina.
Naam, Sheikh, kwa kweli naamini siku zote na katika harakati zako zote unazoenda au popote unapoenda au chochote unachokifanya, kuna mambo mengi yanajitokeza, ingawa ni changamoto. Popote nahisi changamoto zipo. Je, unahisi ni changamoto gani ulizozipata ukifikia ndani ya mji wa Madina katika harakati zako za kidini kwa ujumla?
Naam, vizuri, kila jambo lina changamoto, lina wepesi wake na ugumu wake. Ila pale sisi tulipofika Madina hatukuwa na changamoto kubwa za kutufanya pengine tukwame katika mipango yetu, ni kwa sababu sisi tulipelekwa, kile chuo kimejengwa na serikali ya Saudi Arabia. Hasa ilikuwa inapokea wanafunzi na kuwapa huduma zote zinazohitajika kwa mwanafunzi, na hasa anapokuwa mgeni. Walikuwepo pale baadhi ya wanafunzi ambao si ni wenyeji wa pale, lakini wengi wao kile chuo kilijengwa kwa ajili ya kupokea wanafunzi kutoka nchi za nje, Waislamu. Kwa hiyo hatukuwa na vikwazo vikubwa. Vikwazo ni hivyo tu kwamba huko ugenini taban utapata kuzoea ni ngumu sana, kuzoeana na watu vile vile na kadhalika. Hali ya hewa ni ngumu sana, yani ya joto sana kupita kiasi, vitu kama hivyo. Inapofika wakati wa baridi vile vile inakuwa ni kali sana, inasababisha mtu kuwa mgonjwa, kuvaa mavazi ya kujifunika funika sana. Basi almuradi hali ya hewa, na pengine wakati mwingine vyakula vinakuwa ni tofauti na vyakula vya huku, basi inakuwa inamsumbua mtu, anapata hali. Lakini kwamba huduma za kielimu za kitaaluma, sisi tulikuwa ni wanafunzi ambao tunapata huduma za hali ya juu. Hatuna mahitaji wala hatuwezi kuomba wala hatuwezi na gharama. Kila ukimaliza mtihani, kama utafaulu mtihani, sharti ilikuwa ni kufaulu mtihani. Kama ukufaulu basi hawakupi tiketi ya kwenda nyumbani kuwatembelea jamaa zako, lakini ukifaulu basi, ambapo mimi hata mwaka mmoja sikufeli, hata mwaka mmoja sio mtu mzima nataka kuja kuiangalia familia yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo naliweka, nalipa kipaumbele ili nifaulu nipate tiketi nije nikawaone familia yangu.
Kuangalia familia kwa ujumla. Naam, asante, nashukuru sana Sheikh, nimekuelewa vizuri na huku niliyopata, nimejifunza mengi miongoni mwa kwanza, kwa sababu ni mwenzako katika dini, na pia vile vile kuna mambo ambayo nitahitaji.
Naam, barakallah. Asante,
Na nashukuru sana kufika nyumbani Tanzania kwa pamoja katika ushirikiano wa dini.
asante,
Nashukuru sana.
inshallah, barakallah fik.
Ya mpenzi mtazamaji, nadhani umeona Na umemsikiliza shekhe mwanzo mpaka mwisho, tangu anatoka Mwanza mpaka anawasili, na tumeenda nyumbani kwake tumekaa. Umewaona waandishi wenzangu ambao walikuwa wakizungumza naye nyumbani kwake, tumekaa tumesikiliza vizuri anasema nini. Na sasa yuko hapa shekhe wetu kwa ajili ya mapumziko. Anapumzika katika kipindi chake hiki ambacho yeye anapumzika, yani amestaafu kikazi, yuko hapa Dar es Salaam na tunaendelea kukaa naye na kuishi naye, kumtukuza kiongozi wetu, shekhe wetu kama kawaida namna hii. Mwenye swali au maoni tuwasiliane kupitia FB Mkali Kaizum, Instagram Mkali Kaizum, YouTube kama kawaida namna hii. Asanteni sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida, Life Fitness ndo mpango mzima. Usiache kufanya mazoezi, jitahidi ufanye mazoezi, hakikisha unafanya mazoezi. Asante sana.
Baba kona wako mama wale nakwambia, keti nao kwa